Nikukaribisha sana mwanafamilia wa DTV Online. Kama haujasubscribe basi hebu bonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali ambayo yanajiri duniani. Na siku ya leo, speaker leo inasikika kutoka kunako kikundi cha Zabroni Singers. Tunafahamu kwamba hivi karibuni walipatwa na msiba wa kuondokewa na miongoni mwa waimbaji mwenzao, na huyu pia alikuwa ni mwalimu msaidizi wa Zabroni Singers, na si mwingine ni Malko. Malko alikuwa miongoni mwa walimu wazuri, lakini pia alikuwa miongoni mwa artist mzuri wa nyimbo za Injili, akiwa ametoa nyimbo kadha wa kadha kabla ya mauti wake. Nyimbo ya mwisho ambayo alikuwa ameitoa Malko ilikuwa inaenda kwa jina la Daktari, moja ya nyimbo ambayo of course ukija kuhusianisha na tatizo ambalo limepelekea mauti wake, tatizo la moyo, unaweza ukasema kwamba je, wimbo huu aliweza kujitabilia, kwani ni moja ya wimbo ambao unagusa hisia sana sana, na mara baada ya kufariki of course wimbo huu uliongeza zaidi majonzi. Siku leo bwana, kwenye speaker cha DTV bwana, leo tuko na Japhet na hatupo kabisa kwenye swala la msiba. Tunakuja kutizama kwamba tunafahamu kwamba Japhet bwana ni miongoni mwa mwalimu wa Zabroni Singers na ni mwalimu ambaye anatunga nyimbo ama anaandaa nyimbo then anaziwasilisha kwenye kikundi. Na tunafahamu kwamba kulikuwa na mwimbaji ambaye si mwingine alikuwa anaitwa Jamila Dotto. Jamila Dotto alikuwa ni miongoni mwa waimbaji wazuri ambao walikuwa kwenye kikundi cha Zabroni Singers. Wengi wao tulikuwa hatujui kwa nini Jamila Dotto aliamua kuondoka na hatua ambazo alizifanya mpaka kuondoka kwake zilikuwaje.
Jamila amekuwa memba wa Zabroni Singers kwa muda na historia yake ndio hiyo kama ninayokuambia. Kwa hiyo Jamila alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao tumefanya nao kazi na baadaye akawa ameondoka kwenye kikundi tena tu kwa wema, hata hakukuwa na shida yoyote ile. Lakini Jamila alikuwa hafahamiki. Sisi ndo tumemtambulisha, Zabroni Singers ndo tumemtambulisha, na mimi ndo niliyemchukua nikamleta Kahama. Basi ndo tukaanza kufanya naye kazi. Kwenye kufanya naye kazi sasa kuna kipindi ambapo sasa Jamila alionekana ametambulika, yani hata kabla aanze kuimba binafsi akaonekana ametambulika na ana uwezo wa kujisimamia. Na hiyo ndo ilikuwa ni ndoto yake tangu anaingia kwenye kwaya, ya kujisimamia kuimba binafsi. Wakati anatoka kwenye kwaya, tukawa tumepanga namna ya kumwanzishia kama mwimbaji binafsi. Yani pamoja na kwamba katoka kwenye kundi, lakini tukatengeneza kikao, mimi pamoja na marehemu pamoja na huyo mfadhili wake. Tukawa tumepanga namna ambavyo sasa ataanzaje ili aendelee kusimama yeye kama yeye. Ndo ikabidi sasa hawa wakanishauri mimi umwandikie nyimbo. Kwa hiyo nikawa nimeanza kumwandikia nyimbo ya kwanza inaitwa Fungua Njia. Kuna nyimbo inaitwa Hata Sasa, si hiyo jina nyingine hapo mimi nimesahau, si kama ndio hiyo title naitaja. Kwa hiyo nikamwandikia Jamila nyimbo tatu za kwanza.
Tumetoka kumsikiliza Japhet akizungumzia namna gani Jamila Dotto alivyoingia Zabroni Singers, lakini pia mpaka akahitaji kuondoka. Tumeweza kumsikia hapo, lakini kuna swali ambalo lilikuwa linazungumzwa sana, mahusiano kati ya Japhet pamoja na Jamila Dotto. Je, hiki kitu kilikuwa na ukweli gani? Japhet anatuambia kuhusiana na jambo hilo ambalo of course lilienda viral sana kwenye mitandao na wengi wakiwa wanazungumza hawa wana mahusiano ya kimapenzi.
Ukweli ni wale waliozungumza ndo wanao, kwa sababu mimi tangu anze kuzungumza sijawahi kuzungumza. Kwa hiyo ukweli labda huenda wanaozungumza ndo huo ukweli. Ya siku mimi nikifunguka kuzungumza kuhusu hayo yanayoendelea huko, hasa wao sasa ndo wataona kwamba sasa ukweli ndo ule wa Japhet au wa hawa wa udaku. Haya yanayoendelea mimi sijazungumza. Sasa kwenye hii hali ya kukaa kimya, kila mtu ana majibu yake na maswali yake. Sasa wewe, lakini kitu ambacho ninasisitiza hivi, mimi sijazungumza chochote.
Bwana, hii ni DTV Online siku ya leo kwenye update. Tukutane tena, usisahau kusubscribe kuhakikisha kwamba unaweza kupata taarifa na matukio mengi ambayo yameweza kujiri.